Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Meja Kunta hajafariki. Ilikuwa ni kiki ambayo iliandaliwa na watu wakaamua kuiweka zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Right now, Has_billion ninakuweka karibu na ujumbe ambao meneja wa Meja Kunta amekuja kuuandika na kutuomba radhi mara baada ya kiki iliyopangwa kuenea zaidi mitandaoni. Meneja ametoa ujumbe ambao unasomeka hivi: habari zinazoendelea mitandaoni sio za ukweli. Meja Kunta anaendelea vizuri na ni mzima kabisa. Ilikuwa ni habari ambayo iliandaliwa na Wasowiso, mmoja kati ya watu ambao wako kwenye management ya Meja Kunta, lakini mtu ambaye pia alikuwepo wakati Meja Kunta mwenyewe akiwa anapata ajali. Lakini pia G-Music ambaye naye pia ndiye ambaye anamiliki Meja Kunta, aliyeweza kutoa pia habari ya kwamba Meja Kunta amefariki, amekuja kuomba radhi na ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Singeli na mziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, pia waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika na kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa IG. Meja Kunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu tu. Naomba sababu ya kuposti niiongelee wakati mwingine kwa dhati kabisa. Naomba samahani tena. Bwana, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa ni kick na hajafariki. Has_billion imenibidi niwasogezee kama ilivyo, nikiamini kwamba next time pia mnaweza mkawa na jambo la kujifunza juu ya hili, eh? Like that way. So endelea kutune in ndani ya HBTV. Meja Kunta nitamtafuta kwa ajili ya exclusive interview kwa ajili yako mwana Has_billion, ili usipitwe na hii exclusive interview ambayo tutakuwa tumeisogeza kwa ajili yako. So endelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.